Nyayo High ndani ya Front Page.
Mnamo Julai 18 mwaka 1918, dunia ilimpokea mtoto mmoja hivi wa kiume kutoka katika familia ya kabila la Washonsa katika kijiji cha Mvezo huko Afrika ya Kusini. Mtoto huyo aliitwa Rolihlahla, wakiwa na maana ya anayevuta tawi la mti, kwa maana ya mwenye kuleta matata katika lugha ya Kishonsa. Lakini baadaye mtoto huyo alifahamika kwa jina la ukoo wake, Madiba. Huyu sio mwingine ni Nelson Mandela, mjukuu wa Mfalme Ngubengcuka. Lakini pia baba yake Nelson Mandela alikuwa ni chifu na mshauri wa mfalme tangu mwaka 1915 hadi mwaka 1926. Mwaka 1925 baba yake alimtuma kwenda kusoma shule ndogo ya Kimethodisti, lakini elimu yake ya chuo alisomea sheria katika chuo kikuu cha Fort Hare nchini Afrika ya Kusini. Alijiunga na chama cha siasa cha African National Congress ANC kilichoundwa kwa lengo la kukabiliana na sera za ubaguzi wa rangi za serikali ya wachache ya nchini Afrika ya Kusini iliyoongozwa na watu weupe. Katika chama hiki cha ANC ndipo harakati za mzee Nelson Mandela za kupinga ubaguzi wa rangi zilipoanzia. Nelson Mandela aliunda tawi la kijeshi ndani ya African National Congress, yaani ANC, lililojulikana kama Umkhonto we Sizwe au Mkuki wa Taifa, ili kukabiliana na serikali iliyopo madarakani kwa wakati huo, serikali ya makaburu, serikali ya watu weupe. Madiba alishtakiwa kwa hujuma na kupanga njama za kupindua serikali mnamo mwaka 1964, ndipo alipofungwa kifungo cha maisha jela katika gereza lililopo katika kisiwa cha Robben, ambapo alitumikia kifungo hicho kwa miaka 27. Baada ya kuachiliwa huru mwaka 1990, Mandela alikuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika ya Kusini mwaka 1994. Ingawa alikuwa kifungoni kwa muda mrefu, utu wake na mtazamo wake juu ya ulimwengu ulipenya hadi nje ya kuta za gereza la Robben. Baadhi ya nyimbo za kupinga ubaguzi wa rangi zilitoa mwito wa kuachiliwa uhuru kwa Nelson Mandela. Miongoni mwa nyimbo hizo ni ule wa John Clegg na Savuka ulioitwa Asimbonanga, ukiwa na maana ya hatujamuona. Rolihlahla aliamini katika taifa la kidemokrasia ambalo kila raia anakuwa na haki ya kupiga kura. Madiba alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1993 na aliyekuwa rais wa zamani wa taifa hilo Frederick de Klerk. Alipozungumzia kesi yake ya mwaka 1964 alisema, nimepambana dhidi ya utawala wa weupe na nimepambana dhidi ya utawala wa weusi. Ninathamini wazo la jamii ya kidemokrasia na jamii iliyo huru ambayo watu wote wataishi pamoja kwa maelewano na fursa sawa. Ni wazo ambalo natumaini kulisimamia na kuhakikisha kuwa litatimia, lakini ikibidi ni wazo ambalo niko tayari kufa nikilitetea. Mara zote huonekana kama hakiwezekani hadi pale kitakapofanyika. Elimu ni silaha yenye nguvu zaidi ambayo unaweza kutumia kubadilisha dunia. Nimejifunza kwamba ujasiri haumaanishi kuwa hakuna hofu, lakini ni ushindi dhidi yake. Mtu jasiri sio yule ambaye hatishiki, lakini ni yule anayeshinda. Maneno yake Nelson Mandela, ama ukipenda mwite Madiba. Alipinga sana ubaguzi wa rangi, watu weupe kujiona wako kwenye hadhi fulani ya juu na watu weusi kuonekana ni kama hawana lolote na si chochote, kitu ambacho bado kinaishi hadi sasa. Imebakia kuwa hivyo, watu weupe wanajiona wako kwenye daraja fulani la maisha na watu weusi ni kama sio chochote wala sio lolote mbele ya mtu mweupe. Siyasemi haya kwa kuwa nina kiburi cha kuzungumza, ila nayasema haya nikiangalia katika dunia sasa, ubaguzi wa rangi bado unaendelea. Ni majuzi kutoka hii leo tulisikia na tuliona kupitia runinga mchezaji wa Real Madrid Vinicius Junior, raia wa Brazil mwenye asili ya rangi nyeusi, alipobaguliwa kwenye mchezo wa Real Madrid dhidi ya Valencia. Ni ubaguzi wa rangi ambao bado unaendelea. Swala la ubaguzi linaenda mbali zaidi kwa sasa, hata watu weusi wanabaguana wao kwa wao. Ni miaka kadhaa iliyopita nyuma tulishuhudia nchini Afrika ya Kusini kwa Madiba, Wazawa wa South Africa walikuwa wanafukuza wageni kutoka katika nchi nyingine za Afrika ambao pia ni weusi, kwa madai ya kwamba wageni wanaoenda katika nchi hiyo wanawanyima wao vipato na ajira katika nchi hiyo. Ni kama vile wageni wananufaika zaidi na maliasili na ajira ambazo zinapatikana katika nchi ya South Africa. Ni Waafrika kwa Waafrika, ni mtu mweusi na mtu mweusi mwenzie wanabaguana. Tunaenda wapi jamani? Hii ilikuwa sio misingi ya mzee wetu Nelson Mandela. Mpaka kufikia hapa katika siku ya leo, sina la ziada. Langu jina ni Ibrahim Rajab, Ibra JR.
Nyayo Hai.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.